Ni tukio lenyewe. Kama hivi, hili ni tukio la Simba Day ambalo ni tukio kuanzia asubuhi ilikuwa limeanza.
Ali mayai tembele.
Ile burudani ambayo unaiona wasanii na wapenzi na kama hivyo kuondoka kuibua msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Unaona wapenzi walikuwa wa Simba, uwanja umejaa kuanzia saa 7 mchana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha thamani halisi ya soka, lakini pia thamani halisi ya brandi ya Simba kwa wanachama ambao wapenzi na washabiki ambao unaona kuanzia saa 7 wamejaa, yani uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja umefurika. Kwa hiyo kikubwa kwanza huwa ni tukio lenyewe, lakini baadaye ndio na kutambulisha wachezaji ambao ni kwa ajili ya msimu ujao, ambao of course hii ni mechi ya kirafiki na ni mechi ambayo yani kwa msimu huu, kwa kweli kwa msimu huu hizi mechi ambazo zimechezwa, ile mechi ambayo iliyopita, sasa hii ambayo leo wamecheza hawa St. George's, unaona kabisa kwamba ni mechi ambayo ushindani wa kiwango cha juu kutokana na malengo ambayo timu zote zinazo, kama ambavyo Simba inashiriki michuano ya CAF Champions League msimu ujao, lakini pia na St. George's ni mabingwa wa Ethiopia kule. Kwa hiyo na wao wanajiandaa kwa ajili ya kushiriki michuano ya klabu bingwa msimu ujao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana kiwango cha ushindani kilikuwa ni kikubwa, lakini kingine ni kuona wachezaji wa kigeni ambao Simba imesajili wachezaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona kabisa kwamba kuna kitu mwalimu amefanikiwa kuweza kupata kitu ambacho yani kinaonyesha matumaini. Kwa mfano kwenye safu ya ulinzi ndio Pascal Serge Wawa hayupo, au kwa sababu washambuliaji akina Meddie Kagere, akina Chris Kope Mutshimba Mugalu hawapo, lakini unaona pale mbele ndio Habibu Kyombo yupo, lakini watu wengine walioongezeka akina Okra au huyu Okwa ambaye amefunga ile goli la pili, unaona kabisa kwamba mwalimu kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana katika msimu uliopita. Kama wataendelea, yani hao wachezaji wameonyesha viashiria kwamba kwanza spidi imeongezeka, kasi, lakini pia kwenye safu ya ulinzi yule Ouattara unaona kabisa kwanza partnership yake yeye akicheza na Henock Inonga, unaona kabisa kama ni kama wachezaji ambao wameshacheza kwa muda mrefu, kwa maana ya muunganiko uko automatically, kwa sababu wote wana zile basic principles za ulinzi, jinsi ambavyo wanapocheza unaona kabisa kwamba kuna yani replacement imepatikana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha jinsi ambavyo wachezaji ambao waliosajiliwa most of them wameonekana kuwa na kile ambacho Simba ilikuwa inakikosa msimu ujao. Sasa inategemea na program za kocha za namna ya kuwatumia kadiri mechi zinavyozidi kuwa zinachezwa.
Naam, pengine mchezo wa leo unaweza ukatoa taswira nzuri kwa Simba hapo mbele.
Kwa taswira inaonekana kitu ambacho kimeonekana leo ni spidi kwenye safu ya ushambuliaji. Imezoeleka mikimbio mingi, mikimbio labda huwa Kibu Denis ndio anakuwa na mikimbio running with the ball, lakini leo unaona mtu kama vile Okra kwenye safu ya kiungo. Of course mwalimu aliingia kipindi cha kwanza ilikuwa ni 4-3-3, ulimuona Kanuti ukamuona na Mkude, lakini Okra kama attacking midfielder, lakini running with the ball mikimbio yake mingi ilikuwa na madhara sana. Lakini hata Israel Patrick Mwenda unaona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka, jinsi ambavyo alikuwa anafanya dribbling au running the ball upande wa kulia, unaona kabisa mikimbio yake mingi imekuwa ya madhara. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeongezeka ambacho ni speed, ambayo katika msimu uliopita ilikuwa spidi hiyo ilikuwa inakosekana na kupelekea watu kama kina John Raphael Bocco, akina Meddie Kagere, akina Chris Kope Mutshimba Mugalu kutokuwa katika ubora wa kuweza kufunga magoli kama waliofunga msimu uliopita. Kwa hiyo kwa mechi hii hapa kuna kitu ambacho kimeonekana kuongezeka ni speed kuanza kati ya uwanja kuelekea mbele.
Kiujumla Simba Day kwako, yapi ambayo imekuvutia zaidi?
Of course kuna vitu vingi kwa sababu kadiri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu hii ni Simba Day ya 14. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kadiri miaka inavyozidi kwenda, yani ubunifu umezidi kuongezeka, ubunifu. Kwa mfano kuna tukio lile la wale vijana ambao ni vijana wali wengi chini ya miaka 14 ambao unaona lile tukio kwenda pale uwanjani kwenda kucheza lile gwaride na kusoma Simba, kusoma kumshukuru Mo, kuwashukuru wana Simba, ni miongoni mwa matukio ambayo kwa kweli yanavutia, lakini pia yana faida kwa siku zijazo, kwa sababu unapozungumzia hao ni vijana wengi ni chini ya miaka 14, miaka 13. Sasa leo hii kama wamehusika kwenye tukio la Simba moja kwa moja, maana yake ni kwamba kama tuko hai au wako hai mwaka 2045, 2030 huko, hao maana yake ni kwamba watakuwa tayari wameshaingia automatically ni wapenzi, washabiki au wanachama wa Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia kuwa na mwendelezo au kuwa na utaratibu wa kutengeneza washabiki wa Simba wa kikosi, yaani wa miaka ijayo, miaka inayokuja.
Ali, katika hizi mechi, hii mechi ya leo ambayo tumeiona, mwalimu mpya, ukiondoa spidi ambayo mwalimu amekuwa nayo katika huu mchezo wa leo, Ni kitu gani cha tofauti ambacho hanacho huyu mwalimu Zola ambaye Pablo alikuwa hana katika season nzima ambayo amefundisha Simba?
Of course uzuri ni kwamba kwa bahati nzuri makocha ambao wamebadilika katika kipindi cha miaka 4 miaka 5 kwa Simba wamekuwa, yani imekuwa ni falsafa ya kuwa na wachezaji wengi wa viungo. Kwa hiyo hata falsafa ya mpira ambao huwa unachezwa tangia kocha watatu waliondoka, bado falsafa ni ile ile ya umiliki wa mpira, na ndio imekuwa msingi wa mafanikio kwa misimu mitatu, misimu minne mfululizo. Simba wamekuwa wamecheza almost 90%, wamekuwa wakiingia na special katika uwanja mzuri huo, wamekuwa wakiingia na 4-3-3. Kwa hiyo hata leo umeona kipindi cha kwanza ilikuwa ni 4-3-3, walikuwepo viungo amini walinzi walikuwepo wanne, viungo walikuwepo watatu, ulimuona Jonas Gerald Mkude, alikuwepo Kanute na juu yao na kawa Okra. Hao washambuliaji wakawa watatu, alikuwepo Kibu, alikuwepo Kiombo pamoja na Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo approach ya makocha wote imeonekana kuwa sawasawa, ambayo inaendana na falsafa ya Simba kwa maana ya kumiliki mpira na kuwa na idadi kubwa ya viungo. Hata kwenye usajili ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kocha astick kwenye falsafa ya kumiliki mpira, na ndio imekuwa nguzo ya Simba kwa misimu yote, kwa maana ya kumiliki mpira, kwamba the best way to defend is to possess, the best way to attack is to possess. Kwa hiyo ndio falsafa ambayo wamekuwa wakiendelea nayo makocha wote ambao wamekuwa wakipita Simba kwa kipindi chote cha miaka 4 miaka 5.
Rais.